Mwanangu, mimi nimechoka sana kuja huku kila wakati. Kiukweli naona kama vile napoteza tu pesa za bure. Ugonjwa wenyewe sio rahisi kuweza kupona. Kwa nini wewe na dada yako mnasumbukia namna hii? Mwanangu, ungeniacha tu nile dawa za maumivu pale nyumbani, na hiyo pesa mkaweza kuweka ikawasaidia katika mtaji. Sio lazima mimi niweze kuzitumia wakati unajua kabisa mama yako siwezi kupona kwa sasa. Ulioni hilo mwanangu?
Mama, mimi na dada Irene tumeahidi kwamba tutakusaidia. Sasa kwa nini unakata tamaa? Hiyo pesa dada Irene ameitoa kwa lengo la wewe kuja hospitali. Kwa nini useme hivyo? Usikate tamaa mama. Hakuna ugonjwa ambao utashindwa kutibika. Mimi naamini kabisa utakuwa vizuri na huo ugonjwa utaondoka. Utasahau hata kama ulikuwa unaumwa. Wewe mama, ni swala tu, si umemsikia daktari? Kufuata masharti. Mama yangu.
Babra mwanangu, unajua hali yetu ya maisha namna ilivyo. Sikatai kwamba naweza nikafata masharti mwanangu, lakini hali ya maisha niruhusu mimi kuweza kufata masharti. Sina pesa ya kula hivyo vyakula walivyoniandikia. Sina pesa ya kuweza kujitunza hivyo ambavyo wanasema. Ni rahisi kuweza kuyatamka kuliko kuyatekeleza. Mimi nakwambia tena, zungumza na dada yako muweze kujiwekea akiba, kwa sababu hizi pesa zote mtazihitaji, na tuache kuzifanyia tu mchezo.
Sijui nitakwambia mara ngapi mama kuto kukata tamaa. Mama, hii pesa hatuwezi kuwa nayo ndani wakati wewe unaumwa. Hiyo itakuwa sio kitu kizuri. Na upendo wetu utakuwepo wapi mama kwako? Hata kama ndio ugonjwa ni mkubwa, lakini mimi naamini utatibika vizuri mama, na utarudi katika hali ya kawaida. Ni watu wangapi ambao wameumwa sukari na presha na wameenda vizuri? Usiogope, mambo yatakuwa mazuri. Tuko hapa ili kuweza kukushika mkono mama, hatutokuacha peke yako.
Ni kweli mwanangu, watu wamekuwa wakipona, lakini mimi kwangu inakuja ni tofauti. Naona hali ikiwa inaendelea kuwa mbaya. Hizi pesa mtazihitaji, naomba mlifikirie hilo kwa undani zaidi. Mwanangu, sikuwapa maisha mazuri, hali yangu haikuwa nzuri, mimi mwenyewe sikuwa na kazi nzuri. Sisi ni hohehahe, lakini naamini kupitia nyinyi mtafanya jambo jema.
Mama tafadhali, hebu nyamaza kwanza, tumsubiri daktari wa mwisho. Tukishaonana na huyo daktari wa mwisho, tutajua ni nini cha kufanya. Mimi sikubaliani na hicho unachokizungumza.
Afadhali nimekutana na wewe Msurubwete. Nisikilize kwa makini. Kesho kuna watu ambao watakuja hapa. Sasa unyoshe sauti yako kama kweli unajitambua, na ninakuhakikishia kuanzia sasa hivi hautakuwa ukinitukana kama kipindi cha nyuma. Nitasimama kama Hugo na sitoruhusu hata dakika moja unikosea adabu. Nasema haya nikiwa na akili timamu, na nadhani unanielewa katika huo ubongo wako mdogo ambao umepenyezwa kama sisimizi kwenye sukari.
Hizo kauli zako za kipumbavu haupaswi kuniambia mimi hapa. Sikukutuma kuweza kutembea na mama yangu. Hao watu wanakuja kufanya nini? Kwa sababu hapa hakuna mwaliko wowote ambao umetokea. Na nisiongee kwa sababu gani? Kwa nini unaniziba mdomo? Hebu nisikilize wewe kijana mdogo wa mama yangu ambaye unamfuata mamangu hapo matakoni ili upate kula. Dogo dogo, nani asiyejua unamtumia mama yangu ili kuweza kunufaika na maisha yako kuweza kwenda? Mimi sio kama hao wapumbavu unaokutana nao huko. Mimi naitwa Flora na nimesimama imara.
Ungekuwa maana wewe ungekuwa umeshaolewa na sasa hivi una familia nyumbani kwako na mume wako. Uko hapa unamgandaganda mama yako. Ni nini wewe? Sasa nisikilize nikwambie. Hii nyumba inauzwa. Inabidi mtafute mahali pa kwenda, wewe pamoja na mama yako. Na kitu usichokijua ni kwamba viambatanishi vyote ninavyo. Sasa kwa taarifa yako, kama unafikiri kwamba unaweza kunizuia, nikwambie tu hakuna chochote ambacho utakachofanikiwa nacho hata kimoja. Ningekuwa ni wewe, ningeanza kupanga vile vibegi vyangu vichafu na kuanza kuondoka.
Oh, kumbe unauza nyumba. Ndo swala lililokuleta hapa nyumbani kwetu. Ulikuwa umekubaliana na mama yangu ama ni wewe mwenyewe uamuzi wako umefanya kwamba unataka kuuza nyumba? Ngoja nikwambie Bwana Kalbandika, Kuna kitu kimoja ukijui, we bado mtoto mdogo sana. Unahitajika kwenda shule ili upate akili, kichwa chako kiweze kukaa vizuri. Manake naona katika kichwa chako kuna makamasi badala ya ubongo. Unajua kwa nini nasema hivi? Kuna kitu kimoja ukijui. Flora yuko step 2 mbele yako, wewe uko step 10 nyuma yangu. Sio kama unanielewa? Huwezi kunielewa, utanielewa wakati mwingine. Haya, ngoja nikapange mabegi na kuweza kuondoka. Mfalme anataka kuja kuuza nyumba.
Endelea kuzungusha hicho kichwa kama ndege joni, ndipo utakapojua kwamba kitu ninachokisema kina maana kichwani kwako. Kesho patakapo kucha ndipo utakapojua.
Kalibandika, ningekuwa ni wewe ningeenda kukojoa na kulala, kwa sababu ndoto unazoziota oh, haziwezi kutimia. Sorry Kalibandika, lakini siwezi kukwambia kwa sasa ni nini ninachokimaanisha.
Ina maana nimefanya makosa kuweza kumpatia huyu kijana hizo hati. Ninavyompenda huyu kijana, yaani nikimwona mashavu, macho, masikio, mwili wote unatetemeka. Leo hii huyu kijana anakuja ananigombeza, wakati nimemsaidia wakati wote huo, na tumekuwa tukipanga mipango kadhaa, lakini leo hii anataka kunibadilikia kwa kumpatia hati. Hiyo hati nilimpa aweze kufanya kama ulinzi, ajione kama mwanaume, lakini sasa hivi naona na yeye anataka kunigeuka. Siwezi kuruhusu hili, siwezi kuruhusu. Nitaenda wapi na uzee huu?
Hey. Wewe unatembea wanzu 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 wanzu, ni wapi unaelekea? Wewe si uliwahi kufukuzwa hapa na bosi? Bosi aliwahi kukutimua kabisa hapa akakutoa. Unakuja hapa na vikatani vyako kichwani unaanza kutembea. Ati wewe unaenda wapi?
Hivi we mzee masikini una shida gani? Kesho unaweza kunikuta unalinda katika geti langu. Unakaa tu hapo, unaanza kutishia tishia watu. Unanitishia kwa sababu gani? Ngoja nikwambie we mzee masikini, mwenye upara utasema nchi ya sime. Mimi naolewa na tajiri mkubwa, na nimekuja kualika matajiri waweze kuja kuhudhuria kwenye harusi yangu, waweze kuja kuona namna ambavyo harusi ya kitajiri inavyokuwa. Eh? Na wewe pia ukitaka unaweza kuacha kazi ya geti ukaja. Ni harusi kubwa, haijawahi kutokea. Umesikia wewe mzee?
Hey, nani huyo kijana anakuja kumtolea mama yako hasara? Kwa sababu wewe ni sawa na hasara tu. Eti ni kijana gani huyo anakuja ku... Yaani unatoka huko nyumbani kwenu unatembea na miguu, umepigwa na jua, unanuka kama nyama iliyochomwa. Umekuja kualika matajiri. Matajiri wanaalikwaga hivyo, ni mwaliko wa miguu. Sikiliza nikwambie wewe, matajiri wana namna yao ya kuweza kualikwa. Hivyo unavyotembea hivyo tuf tuf tu, unataka ukanukishe jasho wapi? Unataka uende wapi na hizo nguo ambazo zinanuka jasho kama mbuzi ambaye amekimbizwa masafa marefu?
Hivi mimi na wewe ni nani ananuka jasho? Ni nani ananuka kikwakwaso? Sikiliza nikwambie wewe mzee. Tena ukome kabisa. Na jinsi ambavyo ulivyo masikini, unaweza kuja nyumbani kwangu muda na wakati wowote. Tena ukaja ukalia na machozi na makamasi. We mzee, unaenda wazimu kichwani kwako. Una wadudu wanatembea katika kichwa chako. Eti we mzee, yaani unataka sasa hivi yani kunitishia? Unanitishia yani? Unanifanya kama vile nisiyekuwa na akili timamu. Hey, nimekuja kualika matajiri wenzangu, maanake hapo mbeleni tutakuwa tu tunasalimiana tajiri. Na wewe mlinzi, tutakuwa nakutimulia vumbi.
Yaani wewe unitimulie mimi vumbi? Wewe mwenyewe umeshatimuliwa vumbi. Ni vumbi gani tena unayoiongelea? Sikiliza nikwambie wewe binti mdogo mwenye mapepe na machecheru, nenda kakae nyumbani kwenu utulie. Mwanaume wa maana akiwa anakuja haji kwa mbio za namna hiyo. Yaani umekuja kualika matajiri. Sasa huyo tajiri mwenyewe si ndio angetakiwa aje aalike matajiri wenzake? Ukaja wewe mnuka jasho, eh? Ukaja wewe, hebu toka bwana. Au mabosi wenyewe hawapo nyumbani, wewe nenda bwana.
Mzee wangu, nimekufuata kwa sababu hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuniwakilisha katika jambo hili zaidi yako wewe. Nakuamini sana mzee wangu. Umekuwa hapa mtaani kwa muda mrefu na watu wamekuwa wakikuheshimu. Naomba uweze kunisimamia jambo langu. Kuna mwanamke ambaye mimi nimemuona na kumpenda. Nataka niweze kumuoa, lakini nilikuwa natafuta wazee waweze kupeleka posa. Kama unavyojua mimi ni kijana ambaye nimekulia tu katika mazingira magumu. Kwa hiyo napambana. Lakini mzee wangu, sitaki utakapofika kule uende ukaseme kwamba napambana. Wananijua mimi kama tajiri. Nataka waendelee kujua kama mimi ni tajiri.
Kwa hiyo kijana, Wewe unataka ujulikane kama tajiri wakati maisha yako yote tunayajua hapa mtaani. Huyo msichana utakayemleta huku akaja akagundua kwamba hayo maisha ambayo unayo umweleza kwamba unayo hauna, unafikiri hiyo ndoa itadumu? Eti kijana wangu, ni vema ukawa mkweli, ukamweleza huyo msichana hali yako nzima ya maisha, akaweza kukuelewa. Atawezaje kunielewa mimi William kwamba nimekwenda nyumbani kwao kwenda kumdanganya? Ama ni unanitafutia nini mimi?
Mzee wangu, hayo mambo mengine utaniachia mimi. Sidhani kama wewe utapewa lawama. Hakuna lawama yote itakayo kukuta. Na sifanyi kosa. Nimempenda huyu binti. Naona kuna uelekeo fulani naweza kuupata katika maisha yangu. Mzee, hata mimi pia natafuta mtu ambaye atakayenipatia mwelekeo. Sio mwanamke tu kutafuta mtu atakayempatia mwelekeo. Yule binti namuona angalau kwa kuna maisha kidogo yanaweza kunisaidia, na ndio maana nataka kuwa naye mzee. Mimi nitakulipa, naomba unifanyie kazi yangu.
Kwa hiyo kijana, sasa unataka kuninunua mimi? Unataka kuninunua kwa vipesa gani? Hebu niambie. Na unataka mimi nikakae kule niseme maneno gani? Lakini kijana, inabidi uangalie hiki kitu unachokifanya. Unafanya kitu ambacho utakuja kukijutia baadaye. Yawezekana usione athari yake sasa hivi, lakini huko baadaye kwenda kukaa na je, kama na huyo msichana unayetegemea kwamba maisha yako yatabadilika, maisha yasibadilike, yakawa ni mabovu zaidi.
Mzee wangu, sio kwamba nakununua, lakini nataka tu uweze kunikamilishia jambo langu, na najua hizi mbinga unafanyaga sana mzee wangu. Tafadhali naomba uweze kunikamilishia jambo langu, ni hivyo tu. Pesa yako mimi nitakulipa, na tayari nimeshazungumza na kuona kwamba kiasi chako ambacho unadai ni shilingi ngapi. Kwa hiyo mzee wangu, usiwe na shaka, pesa yako wewe ipo, ili uweze hata kunywa kahawa ukitoka huko uweze kupata mbili tatu, eh? Wewe nifanyie tu kazi yangu kwa uzuri kabisa.
Sasa itakubidi uwapigie wale watoto, uambie mimi naenda huko mjini. Haiwezekani wao wanakaa tu huko mjini wanakula maisha mazuri na mimi nipo hapa na tangatanga na hangaika, hata pesa ya kahawa nayo sina. Mwambie wale watoto mimi nakuja, waweze kunipokea. Nitakaa na yule mwanaume, kwa sababu najua yule mwanamke mambo yake ni mengi, anaweza kuwa na wanaume huku na kule. Siwezi kukaa hapo, nitakuwa nikujizalilisha. Ndio maana nimekuita hapa tuweze kukaa na kufanya mazungumzo. Wapigie watoto. Mimi nikiwapigia wanajua baba yao ni mlevi, hawapokei simu yangu.
Hivi Faridi, wewe una akili timamu kweli? Niwapigie watoto? Watoto gani? Wale watoto si umekataa kwamba zile kazi wanazozifanya sio kazi nzuri. Sasa unataka uende wapi? Na wewe unataka ukakae hapo baa uanze kuuza baa? Au unataka tu kwenda kuwavurugia watoto? Umeshavuruga huku mtaani, umechoka. Sasa unataka kuhamia huko mjini ukapate kuwavurugia watoto. Watoto wangu wamepata hiyo kazi ndogo na angalau maisha yao yanaweza kusonga mbele. Tafadhali usiende kuwaharibia.
Kwani hao watoto ulizaa peke yako? Si tulizaa wote eh? Kwani mbegu yangu haikutengeneza hao watoto? Si walitengenezeka? Sikiliza nikwambie, we mwanamke, wacha kunionea wivu. Mimi bado ni kijana na nimezaa na watoto wamekuwa wanafanya kazi huku na kule. Sasa unaponiambia kwamba mimi niendelee kukaa hapa nateseka, naenda hata kahawa tu ya shilingi 200 inanishinda, wakati watoto umesema eti yule mmoja anamiliki baa, ameshakuwa mmiliki wa baa. Sasa kwa nini mimi baba yao nisiende? Mimi siwezi kuuza kazi ya baa, lakini mimi naweza kukaa pale na kuongoza ongoza.
Faridi, mimi sikubaliani na hilo ambalo unalolisema. Tafadhali sana. Mimi sitaki uende huko mjini na kuenda kuwasumbua watoto wangu. Waache watoto wangu wakae kwa uhuru na amani. Faridi, wewe unaweza kuendelea kukaa tu hapa nyumbani. Kama ni hivyo kahawa, mimi na uwezo kukupa shilingi 1000, 2000 sishindwi. Na sasa hivi genge langu linaingiza angalau hata shilingi 200, 300. Siafiki wewe kwenda mjini.
Mimi kama baba nimeshaamua kwamba nakwenda mjini. Sasa wewe sio wa kunipangia kwamba mimi niendelee kukaa hapa. Kagenge gani yako? Hako kagenge kangekuwa kweli kana pesa, wewe ungekuwepo namna hiyo. Kagenge kana pesa, wewe mwenyewe uko hivyo. Hebu niache mimi niende mjini nikale mema ya nchi.
Hivi wewe umemloga mamangu ama kitu gani? Mamangu anaingia jikoni anakupikia wewe. Mimi tokea namjua mama yangu hajakaa na kuunga chakula kiasi kile kwa ajili ya mtu. Hizo ni pesa tu ambazo unamtafutia ama ni kitu gani?
Mimi na hakika kabisa utakuwa umemloga mama yangu. Mama yangu hawezi kufanya tu hivi kama mtu ambaye asiyekuwa na akili timamu. Akida, hebu niambie, umemfanyaje mama? Kwa nini mama amekuwa design ile? Kwa nini amekuwa vile? Eti kuna nini kinachoendelea?
Hivi wewe unamwona yule Mama Mangare kichwa chake kilivyokaa kweli ni cha kuloga? Mama Mangare mimi kasema yeye ni mama yangu. Na kuanzia sasa hivi atanitunza kama mama yangu. Kote nikwambie wewe Jamila, wewe umekaa tu hapa nyumbani unatembea hapa na pale, unakaja kumwibia Mama Mangare. Lakini mimi namtafutia Mama Mangare mapesa. Na nikwambie tu, Mama Mangare analoga na mapesa, mapesa, mapesa. Aloga na kitu kingine. Ni mapesa tu. Kama unaweza kumpatia mapesa, utamshika Mama Mangare anapenda pesa. Nimempatia shilingi, unajua shilingi ngapi? Shilingi 900,000 leo.
Umempatia 900,000? Hiyo 900,000 umeuzaje? Katika duka lile lile likatoa 900,000? Ni wateja gani ambao wamekuja na kununua 900,000? Au hizo pesa zitakuwa ni za bandia? Haiwezekani mamangu akapata 900,000. Ndio maana akili imemtoka namna ile. Wewe unafanyaje kuweza kuliuza lile duka? Mbona halijawahi kuzalisha tokea tulianzishe? Wewe umekuja, yani umekujaje ukaweza kufanya mambo yote hayo duka likawa linapata pesa namna hiyo? Naona mama yangu kwa sababu gani anipendi? Kwa sababu mimi simuingizii chochote. Hakuna pesa yote ambayo anatengeneza kutoka kwangu.
Mimi naitwa kijukuu cha Mtume. Yaani nikikaa pale nacheza kiuno, nacheza kiuno, nikikaa pale natikisa mudomo, natikisa mudomo, nikikaa pale nafanya vituko vya hapa na pale. Yaani najidai kama mimi ni masinema. Mtu akija anasema nipe sabuni wewe mwa sinema, na mimi najidai kama vile mwa sinema. Nikikaa hivi nafanya kama kikatuni, naruka huku narukia kule, nampa sabuni kwa staili ya kikatuni. Wewe unaijua staili ya kikatuni? Watu tunauza maduka bwana. Wewe umelala tu unasema tunarogana. Tunarogana kwa maji ya baraka. Binti, sitaki kukuona nyumbani kwangu. Nimegundua kuna mchezo mchafu ambao unaendelea baina yako wewe na mume wangu. Kwa sababu si ile aina kuteteana. Sasa nisikilize nikwambie. Sitokutoa hapa nyumbani kwangu mwenyewe, bali wewe utaondoka mwenyewe kwa kupanga vitu vyako na kuondoka. Utamwambia Peter kwamba hutaki kazi katika hii nyumba. Umenisikia? Sitaki mfanya kazi katika nyumba yangu. Kwa sababu nimeshaona wewe ndio utakayetumika kama fimbo ya kunichapia. Na siko tayari kabisa kuweza kukuruhusu wewe kuendelea kukaa katika nyumba yangu. Unanifukuza? Unanifukuza kwa sababu gani? Eti unajua dada, mimi sikuelewi. Kwanza umekataa kunilipa pesa yangu. Pili, ulinikuta naumwa na ulinilazimisha kufanya kazi kama sio binadamu. Leo unataka kunifukuza. Ni kitu gani hicho ambacho unasema kwamba kinachoendelea wewe, kwamba mimi nitatumika kama fimbo ya kukuchapia? Dada, ni nini? Hebu nilipe pesa yangu basi kama unataka niondoke katika nyumba yako, na nitaondoka kwa amani. Lakini siwezi kutoka hapa bila kuwa na pesa yangu. Unamjibu nani namna hiyo? Unamuongeleshia nani hivyo? Mimi ni mke mwenzako ama mimi ni mdogo wako? Pesa gani? Umefanya kazi gani? Ni kazi ipi ambayo umeifanya wewe? Katika ule mwezi ambao ulikuwa unajaribu kuharibu vyakula, hata sasa hivi kwenye kupika hujajua. Alafu nataka niulize, kile chakula pale, nani amechezea chakula chote kile na kupika vile? Sikiliza nikwambie binti, unaniona kama vile ni mwenda wazimu. Nimechanganyikiwa, lakini nitakurarua. Nitakurarua kwani washindwa kufahamu hiyo ndo sura yako halisi. Kwa kweli mimi nimechoka kila wakati kuonewa. Hata mimi pia nina haki, kwa sababu nilikufanyia kazi na makubaliano yetu ya kazi yalikuwa ni wewe uweze kunilipa mshahara wangu. Hutaki kunilipa mshahara wangu. Umekuwa ukininyanyasa na kunisumbua kila wakati. Umekuwa ukiniambia kwamba chakula ni kibaya. Hata siku moja hujawahi kukaa hapa na kunionyesha namna gani ambavyo nataka nipike. Hicho chakula ambacho unachokilalamikia, wala mimi si wa kulaumiwa, kwa sababu mimi sijakishika hicho chakula. Aliyekipika hicho chakula ni mume wako, kwa hiyo unaweza kwenda kumuuliza, sio mimi. Ah! Hautajakaa unipige tena. Leo ni mara ya kwanza na ya mwisho. Umenisikia wewe mwanamke? Sitokubali tena kuonewa, kwa sababu kuwa kwangu mpole ndiko kunako kufanya uweze kunipanda kichwani. Makofi mawili ulionipiga leo yawe ya kwanza na ya mwisho. Tena usijaribu kurudia na kunipiga tena. Nitamwambia mume wako kwamba umekuwa ukinionea kila wakati, alafu nione ni nini ambacho kitakachoendelea hapa. Umenisikia vizuri wewe? Hivi naota ama ni macho yangu najionea hivi vituko ndani ya nyumba yangu? Kigagula mweusi mchafu, umekuja kufanya kazi kama mfanyakazi Na bado unanipandishia sauti. Unanipandishia sauti mimi? Naomba ubebe vitu vyako na kuondoka. Nimesema siondoki. Ni kitu gani ambacho hujakisikia? Siondoki. Unaweza kufanya unachokitaka.
Jamani, afadhali nimekuona. Hey, ilikuwa ni wewe sijakualika. Ngoja nikwambie, sio wewe tu ulipata mwanaume tajiri, hata sisi tumepata matajiri jamani. Wanaume wana magari jamani, wanaume wanaendesha manjii. Sikiliza nikwambie, mwenzako naolewa, wewe unachezewa, unarukiwa rukiwa, lakini mimi naolewa jamani. Nakukaribisha katika harusi yangu, lakini ngoja nikwambie, siku 3 hizi zinazokuja utakuja kutoa mahari. Nitakwambia tarehe kamili, huje muone bwanangu jamani. Nimejipatia mwanaume.
Hongera sana Mansun. Mimi nakufurahia na nafurahi kwamba umepata mwanaume ambaye atakaye kuoa ukatulia, kwa sababu mwenzangu ulikuwa umeshahangaika sana, na kiukweli sagamba za miguu bado kidogo zilikuwa zikutoke kwa kutembea juani ukiwa unatafuta huyo mwanaume. Kwa kweli kumbe Mungu anajibu kwa wakati. Mimi kama ndugu yako niseme tu nafurahia mafanikio yako na kila laheri katika ndoa yako. Umesikia? Na hata shangazi sasa ataacha kumsumbua mamangu kwa sababu mtakuwa mnaogelea kwenye utajiri.
He, ndugu yangu, sasa kama zinitoke wapi? Siwezi kunitoka kwa sababu sasa hivi nitakuwa nimekaa kwenye gari, naweka miguu pale juu mbele. Unajua pale mbele kwenye gari nitakuwa nimenyosha miguu huku nimemshika kichwa bwana wangu. Jamani, tunavyopendezana sasa. Ukituangalia sisi, yani utasema ni kama mapacha, tumetoka katika tumbo moja. Najua mama yako ataona wivu jamani. Hebu mkaribishe aje afe kabisa kwenye harusi yangu. Maanake ni macho yatamtoka. Yatamtoka.
Haya mwenzangu mwenye harusi kubwa, hongera sana. Na kweli macho yatatutoka. Unajua hatujazoea kuona matajiri. Kwetu si matajiri ni kama kitu cha thamani sana. Ndugu yangu anaolewa. Harusi tunayo hatuna? Tunayo. Lazima nije nisherekee. Sijui nitakunywa na pombe. Sijui nipande na juu ya meza. Utataka nikatike kidogo? Ama utataka nifanye vichekesho? Ama ni ngonjera utataka nikuimbie? Ni kitu gani utataka nikifanye?
Yaani sitaki kabisa mtu wa ajabu aweze kusimama pale anacheza cheza. Utatia aibu. Yaani utakuona kama vile kidude cha kichekesho. Na jinsi ulivyokuwa na sura mbaya. Ndugu yangu haiwezekani. Yaani nimekualika tu utakaa kwa mbali, lakini utakuwa unaniangalia namna ambavyo gauni litakavyokuwa kubwa, litakavyokuwa la buruta.
Ndugu yangu, ukiolewa na tajiri ndo unatuita wengine watu wa ajabu. Ama kweli mimi kinyago. Usijali, kinyago ndicho ambacho wageni wanapenda. Basi nitakuja nitakaa kwa mbali, nitakuwa nakuangalia. Ama unataka nikushikie gauni? Dunia ina vituko hii.
Ndugu yangu Kuzo, bora tungemwacha mamako vile vile ndugu yangu. Yaani mamako nimemtoa katika lewenge la uchawi, lakini mamako namna anavyonitukana ndugu yangu Kuzo, yani nimekaa ni kila chakula yani hata akiingia kwenye koo. Kusema la ukweli, nikitaka kumeza hivi kama kinanikaba. Yaani nikitaka kumeza hivi kama kinanipiga makofi. Yaani niko kama nimechanganyikiwa. Kwa kweli mama yako namna anavyonifanyia, nimeamua Kuzo niweze kutafuta chumba niweze kukaa ndugu yangu. Hapa majumba ya watu watakuja kunitoa roho. Na kusema la ukweli, yani hapa nilipo, yani kama napepeta, napepeta huku napepeta kule, napepeta huku napepeta kule, yani kama sieleweki.
Sasa unaniambia vitu vya wewe na shangazi yako mimi vinanihusu nini? Mohana, mama ameshasema kwamba uame. Na mama kuamini. Unajua mama anavyoongea sasa hivi ndo nimeweza kumuelewa. Wewe na yule Jack mlikuwa mnaelewana sana. Yawezekana wewe ndo ambaye ulimtumia mama yule mchawi ili aweze kumchezea. Mohana, umeshaambiwa ama. Hapa sio nyumbani kwenu. Hapa ni nyumbani kwetu. Wenye haki ya kuwa hapa ni mimi na Robert tu. Nyinyi wengine labda na anti. Lakini hao wengine wanaokuja ni wapita njia. Unakaa kwetu siku zote unasubiri nini?
Jamani, watu hawana shukrani nyinyi. Leo mimi hakuniambia maneno haya. Yaani leo mimi hakunifugukia hivyo. Yaani unaniona mimi kama kauzibe. Unaniona mimi kama jagi la maji basi limeshaanguka, maji yamemwagika basi faida halina. Unasahau kwamba utalitumia kesho. Sawa ndugu yangu, ulipokuja Kuzo, Kuzo unaniita Kuzo. Kipindi kile kwamba nilikuwa na stahili kukaa hapa sana au nimemaliza msaada? Jamani, na mimi nikajiamini kweli mimi Kuzo. Kumbe ndugu yangu nilikuwa napigwa kipapai cha macho. Haya, mimi nimemleta Jaki. Lakini mamako sio aliyokuja amembeba kwenye gari, nikamleta mie.
Hata hivyo umeshakaa sana nyumbani kwetu. Kama ni kula bure umeshakula bure sana. Na kukaa umekaa kweli kweli. Sasa ni wakati wa kurudi kwenu. Kama sio kurudi kwenu si una kazi. Nenda kapange, itakuwa ni vizuri zaidi. Mimi sijui unachoking'ang'ania hapa ni kitu gani jamani. Hupaswi kung'ang'ania katika majumba ya watu. Kama utakiwi, unasogea pembeni na kuendelea na vitu vingine. Sio lazima yani sisi tukae hapa yani ndo tuanze kukaa tunakufikiria jamani, nendeni. Jamani, kwani lazima mkae katika mjengo wetu?
Shukrani ya punda kumbe mateke na mangumi. Sawa bwana. Kuuza unafikiri mimi nina maneno? Hapana, mimi sina maneno wala kitu gani. Mimi nakwenda mwana kwenda, lakini kitampata degedege usije ukanitafuta.